Hamjalizika nao?
Hapana, mimi nimeridhika nao kwa sababu goli moja ndio linalotia ujauzito.
Mashabiki lakini wana mind wanasema kwamba goli moja timu kama Ken Gold walitegemea goli 5, goli 6.
Faisal juzi wakati anahojiwa, kama unakumbuka, alitamka kauli akasema kwamba sisi tunaenda kucheza na wanaume wenzetu ambao tunajua kabisa wao ni wanaume na wao pia wamekuja kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo unapoenda kucheza mpira usitegemee kwamba unaenda tu kushinda. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Sisi hata tungefungwa pia poa au tungedraw poa, lakini tumeshinda, tunamshukuru Mungu.
Okay, Fiston leo ameshinda goli lake la kwanza kwa mkwaju wa penalti. Performance yake kiujumla unaionaje?
Nimeipenda mimi, anacheza vizuri. Amecheza vizuri na kama uliangalia vizuri yeye ndio mtu aliyokuwa akiwa disturb wale wa mabeki wao jamaa sijui timu gani sijui kutoka Mbeya huko.
Okay, nafasi ya Mukoko Tonombe vipi? Leo imeonekana au Zawadi Mauya ameweza kuificha?
Kwa sababu hatujafungwa siwezi nikalalamikia hilo, naweza nikasema Zawadi ameweza kuzuia pale katikati. Tungefungwa basi tungesema Zawadi amewaruhusu watu kupita. Yeah.
Okay, mnatoka kwenye FA, mnaenda kwenye ligi, mnaenda kucheza na Coastal Union. Salamu gani ambazo unazipeleka Mkwakwani ikiwa ni uwanja mgumu sana kwenu kupata matokeo pale?
Uwanja mgumu sisi hatumenyiminyi, hatutii mdomoni, hatubebi mgongoni kusema labda mzito. Sisi hatuna nani hiyo. Sisi tunaenda kucheza mpira pale. Mpira tunaenda kucheza na wanaume wenzetu, kauli kama aliyoisema Faisal Salum. Umenielewa bwana? Tunaenda kucheza na wanaume kama tulivyo sisi. Kwa hiyo kuna lolote linaloweza kutokea, tuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Mimi sina shaka kwenye hilo.
Upande wa pili wanasema kwamba Yanga katika hii michezo miwili ndio anaweza akapoteza, wanatia dua hilo. Wewe unaamini anaweza akatokea hilo?
Sio tu kutia dua, dua limeanzia kwenye, kuna dua la kusoma kitabu, lakini pia kuna dua la kimtandao. Kwa sababu kwanza pia hata wachezaji unapoweza kuwahamisha kutoka kucheza uwanja mkubwa kuwaambia kwamba wanakuja kucheza huku, tayari unawatoa mchezoni, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, hata mimi sehemu ya watu ambao waliochelewa kuingia uwanjani leo, sio kama ilivyo kawaida. Mimi nimeingia bado dakika 2 mpira kwenda mapumziko. Sio, umenielewa vizuri? Nimeingia bado dakika 2 kwenda mapumziko na nimehangaika sana kununua ticket kwa mtindo wa electronics. Lakini nimefeli. Umeelewa? Bado naweza nikarudisha tena hujuma zangu ni zile zile tu kwamba hawa wenzetu sio tu wanacheza mpirani, wanacheza uwanjani, bali kuna na vitu vingine wanavyocheza navyo. Basi
Okay, kuna shabiki ambaye nimefanya naye interview amesema kwamba kuna pesa kidogo alitoa. Wewe kuna pesa ulitoa au baadaye system ilibadilika ukaweza kuingia?
mimi tumetakiwa tulipe kwa pesa mkononi hivi. Yaani kwa sababu wametuona tuko nje, tunatakiwa tuingie, muda unatakiwa kwenda, mpaka tunawalalamikia askari, tunafanyaje? Kama vipi, iteni watu wa N-card sijui nini ile kampuni. Iteni hao watu tuwakabidhi hata pesa washike wenyewe, muwaongoze muende nao huko. Na tuliweza kutoa pesa, tumetoa pesa kiwango kile kile. Tumetoa mlangoni, tumemaliza, tumeingia ndani sisi.
Kwa hiyo ile pesa haijaenda katika mfuko wa klabu.
Sasa naweza nafanyaje sasa kama Yanga yangu hamtaki ipate mapato? Kama mnaenda kuzuia mambo ya kielectronics namna hiyo, mnategemea Yanga inapata nini? Inawezekana watu wakaingia uwanjani lakini pesa isiende Yanga, ni kwa sababu tu pesa haiendi kwenye ule mtindo. Na kama kuna tatizo kama hilo, mmeshindwaje kujua tangu jana au juzi? Na je, mmeshindwa kutupa maelekezo mazuri? Tukanunua nini ticket kwa mtindo wa kuja kwenye ticket kabisa hivi, tukaja getini tukanunua. Mmeshaturahisishia tununue kwenye simu, tunanunua kwenye simu, tabu hakuna. Lakini sasa mbona mnatutoa? Na hiyo jambo linaonekana kwenye Yanga tu. Hapo hata wachezaji wanaweza wakakaa sawa. Sasa hivi nunua tiketi hapo utaona itakubali. Lakini mimi nimenunua tiketi na watu wengine wengi nani imekataa mtandao.
Kwa zilikuwa janja janja zile.
Ni janja janja tu. Sisi ukiona Yanga inacheza basi ujue kuna Yanga inacheza na mpinzani anayecheza naye katikati ya uwanja. Kuna wale Vimbulu FC, Vimbulu ni paka wale. Kuna paka wanaitwa Kimbulu, ushawajua? Wana kama mistari mistari hivi kama chui, wanaitwa Vimbulu. Au kwa ajili ya kuibaiba tu nyama, yani kufanya matukio yoyote ya ajabu yasiyowapendeza watu. Ndio maana watu wanapelekeaga mpaka muda mwingine kuwaua. Kwa hiyo hao Vimbulu FC wanafanya hayo. Kuna Marefa FC, maana nao wana timu yao Marefa FC. Kuna TFF FC, nao kuna ma FC FC kama sita hivi hapo nyuma. Nao wanakaa wanafanya hayo. Basi ukiona Yanga mpaka inapambana namna hiyo, usilalamike tu kwamba wachezaji wanakosa kufanya kitu kizuri. Muda mwingine tunafanyiwa hujuma za kipuuzi.